Let us look at Psalms 23 ambayo watu wengi wanaifahamu na wengi pia wameinakili, wameweka katika mioyo yao. Na alikuja ili aweze kututenganisha na vitu vya ulimwengu, so akaweza kutuokoa. Glory be to God. So kama ametuokoa, ametukomboa, ametutenganisha na maovu ya dunia, so we belong to him. We belong to him. So anatuangalia, anatuchunga. Glory be to God. Anatuchunga popote ambapo tumeenda, yeye ako pamoja nasi. Katika Isaiah 40 verse 11, Isaiah 40 verse 11, it says, He tends his flock like a shepherd. He gathers the lambs in his arms. He tends his flock like a shepherd. Anachunga kondoo yake kama mchungaji. Yeye ndio anatuchunga, yeye ndio anatuangalia, naye kuna venye inampasa atuangalie, kuna venye anaweza kutuangalia, jinsi ambayo anastahili kutuangalia. Anaangalia sisi kama tumekubali. Wowote ambayo wamemkubali ndio anaweza kumwangalia. Glory be to God. Yeye ni mchungaji mwema na yeye ndio macho yake yanatazama all over. So analinda kondoo wake kama mchungaji bora. Anasanyisha mwana wa kondoo kwa nini? Kwa mkononi mwake. So hatustahili kuogopa wakati tuko kwa Yesu Kristo. Yeye ndiyo mchungaji wetu. Hapo B inasema la kwamba we shall not be in want. We shall not be in want, which means akiwa anatuchunga, anatulisha na bidhaa ambayo tunastahili kutaka. Anakulisha, hautakuwa njaa. Ndio maana katika kitabu inasema la kwamba anatulisha kando la maji mingi, anatuweka katika majani kibichi, which means ule mchungaji anayochunga kondoo yake. I hope kila mmoja anajua vile mchungaji anachunga kondoo, yaani anawapeleka katika majani kibichi pale kuna malisho bora, akiwa anawaangalia vizuri ndiposa waweze kukula na waweze kushiba. Glory be to God.
Hallelujah.
So we shall not be in want when we are with Jesus. We will not lack nothing. We will have everything, whatever we want. Glory be to God.
Hallelujah.
Verse 2 inasema, He makes me lie down in green pasture. He leads me beside quiet waters. He makes me lie down in green pastures, which means Ananipeleka katika malisho bora, ananilisha katika majani kibichi, which means Mungu wetu hataki ili watu wake wakue bila malisho bora. Anatulisha na bidhaa ya mbinguni na anatulisha na bidhaa za ulimwengu. Glory be to God. In the book of Philippi, wa Filipi, tuangalie Philippians chapter 2. Wa Filipi chapter 2, he supplies all our needs according to the glory. Yule amefika hapo aweze kusoma wa Filipi chapter 2. Not chapter 2. Not chapter 2, chapter 4. Chapter 4, nimeandika hapo vibaya. It is wa Filipi chapter 4 verse 19. Philippians chapter 4 verse 19. And my God will meet all your needs according to his glorious riches in Christ Jesus. And my God will meet all your needs according to his riches in Christ Jesus. So he will meet all your needs according to his glorious riches in Christ Jesus. Yeye ndiyo atakujaza na mahitaji yako yote kutoka kwa hazina yake. Pali ameweka hazina yake, ataweza kupatia mahitaji yako yote kwa jina la Yesu Kristo. So tunaposema la kwamba we shall not want, truly we will not be in want, because the Lord Almighty is rich. He has everything. Glory be to God. He always makes us lie on green pasture. Anatulisha, anatuangalia, anatuongoza pali kuna majani kibichi. So tunapo soma hiyo maandiko tujue na tukae na uhakika la kwamba Mungu wetu anaweza. Ndio maana wanasema he can supply all our needs. He can supply. He can meet all our needs. When you ask God of your needs, he will give you. Glory be to God. Are we together? He will give you. So, some people are just going before God With doubt that they will not get whatever they want. And the Lord said that he is rich, silver and gold belongs unto him. Hallelujah. So watoto, mkiwa mnahitaji kitu, kabla muende kwa wazazi wenyu, enda mbele ya Mwenyezi Mungu na uweze kumuitisha ili Mungu aweze kufungua njia. Anasema la kwamba atakujaza na mahitaji yako, yale ambayo unahitaji atakupea. Atakulisha pale kuna malisho bora, which means you will not be in want. Hallelujah. He will not be in want. He leads me beside quiet waters. He leads me beside quiet waters. Pali kuna maji matulivu anatupeleka. Maji matulivu, sio maji machafu. Naye kuna maandiko inasema katika Isaya la kwamba when you are in water, he will not let the water carry you away, which means anakulinda tu kando na maji matulivu. Hata kama unakunywa hiyo maji, tunajua vile mchungaji huchunga kondoo wake, anawapeleka katika maji matulivu, pali kondoo hawezi kuingia ndani na ipelekwe na maji mengi. Haleluya, glory be to God. Hapo kwa Isaya inasema la kwamba wakati uko ndani ya maji, hata kuachilia maji ikupeleke, bali atakuwa pamoja nawe. Hiyo ndio inamaanisha la kwamba yeye ni mchungaji bora, yeye ni mchungaji bora, yeye ni mchungaji mwema. Glory be to God. Katika John 10, he is a good shepherd. He will not forsake you. He will not forsake you. John 10, just read it from verse 1 to 8. From verse 1 to 10, ili tuweze kukua na uhakika the Lord is our shepherd.
I tell you the truth, the man who does not enter the sheep pen by the gate, but climbs in the same other way is a thief and a robber. The man who enters by the gate is the shepherd of his sheep. The watchman opens the gate for him, and the sheep listen to his voice. He calls his own sheep by name and leads them out. When he brought out all his own, he goes on ahead of them, and his sheep follow him because they know his voice. But they will never follow a stranger. In fact, they will run away from him because they do not recognize a stranger's voice. Jesus used this figure to speak, but they did not understand what he was telling them. Therefore, Jesus said again, I tell you the truth, I am the gate for the sheep. All who enter come before me were thieves, Sheep did not listen to them. I am the gate. Whoever enters through me will be saved. He will come in and go out and find pasture. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tumeelewa zaidi that the Lord is our shepherd. Glory be to God. Hapo Yesu ame-explain very openly that he is our shepherd and he will keep on taking care of us. He said, I tell you the truth, the man who does not enter the sheep pen by the gate, but climbs in by some other way, is a thief and a robber. So when JesusChrist is your shepherd, you will hear the voice of JesusChrist only. When other voices coming unto you, you will not listen to those voices, because they are the voices of thieves. And those thieves, they are coming, climbing the other ways. They are not following the gate. Hallelujah. They are not following the gate. So waizi wanapokuja kuiba nafsi yako, wanakuja kwa njia gani? Wanaleta tactics mingi ili ukaweze kutoka katika njia. Usifuate njia ambayo Yesu Kristo amekuweka. Atakutoa kwa dirisha pu, hautafuata njia ambayo inastahili. So tunastahili kusikia sauti ya Yesu peke yake, yale ambayo Yesu amesema. Glory be to God. Anasema yeye ndiyo mchungaji bora na yeye hufuata njia ambayo inastahili. Hawezi kupanda juu ili aingie kwenye paa ama abomoe dirisha aingie kwa dirisha. Hiyo ni njia ya nini? Ya mwizi. Ndio anaweza kuingia na chochoro chochoro diposa aweze kuiba nafsi yako. Glory be to God. Maandiko hapo inasema la kwamba mchungaji bora, kondoo husikia sauti yake. Kondoo husikia sauti yake. So ukiwa kondoo ya Yesu Kristo, utasikia sauti ya Yesu Kristo. Utasikia yale ambayo yamesemwa katika maandiko haya. Na yeyote tunatenda contrary to the will of God haionyeshi la kwamba sisi ni kondoo ya Yesu Kristo. Haleluya. Inamaanisha la kwamba sisi tumeibwa kitambo. Nafsi yetu imeibwa, ndio maana tunaweza fanya mambo ambayo hafai mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kama Yesu Kristo ndio mchungaji wetu, vile tunasema mchungaji wetu yeye anatulisha, anatuongoza, basi tunastahili kumsikia. Tunastahili kusikia sauti yake. Hapo verse 10 inasema la kwamba the thief comes only to steal and to kill and destroy. I have come that they may have life and have it to The full. Yesu Kristo yeye amekuja kuwa mchungaji wetu na anatuchunga, anatulisha ili tuweze kukua na maisha bora zaidi. Haleluya. Tunakuwa na maisha bora tukiwa katika ulimwengu hapa, na tutakuwa kwa maisha bora hata tukiwa tumeenda huko mbinguni. Glory be to God. Naye shetani kazi yake yeye anakuja ili akudanganye. Anakuja akudanganye ili aweze kuiba nafsi yako, akutoe katika njia ambayo inastahili, akuelekeze katika njia ambayo unaenda kupotea. Baada ya hapo atakuua na atakumaliza kabisa kabisa. So inatupasa ili tuweze kufahamu sauti ya Yesu Kristo, tuweze kujua sauti ya Yesu Kristo. When we return to 23, he guides me in paths of righteousness. Verse 3, he restores my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake. The Lord always guides us into the path of righteousness. Kwa ajili yake, kwa sababu hatuwezi kukua na Yesu Kristo naye mwenendo yetu, njia zetu ni mbaya. Hatuwezi. Tuko pamoja hapo? Sasa Yesu ndiyo anatuelekeza katika njia ya haki ili tuweze kutenda haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Petero ambayo, yani Paul ambayo aliweza kukubali Yesu Kristo kama mchungaji yake katika wa Petero katika Galatians 2:20 to 23. Paul akaweza kutembea katika njia ya dhamana, njia ya kumaanisha la kwamba Yesu Kristo ndiyo mchungaji wake. Yesu Kristo ndiyo mchungaji wake. Wagalatia 2 akasema la kwamba sio mimi ndio ninayoishi.
Galatians 2 verse.
20 to 20 and 21. 20 and 21. I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I live in the body, I live by faith in the Son of God, who loves me and gave himself for me. I do not set aside the grace of God, for if righteousness could be gained through the law, Christ died for nothing. Tumeelewa hapo? Sasa huyo ni mtu ambayo ameishi kwa Yesu Kristo. Amechukua Yesu Kristo kama mchungaji wake. Glory be to God. Tunapo kuwa na Yesu Kristo, yeye ndio anaishi ndani yetu, kwa sababu hawezi kutuelekeza katika haki kama hatuko na yeye. Hawezi kutuelekeza katika haki kama tuko kando na yeye. Ndio maana hapa Paul akasema la kwamba I have been crucified with Christ. Nimesulubishwa pamoja na Yesu Kristo. Nimesulubishwa pamoja na yeye. Yaani mapito yote ambayo Yesu alikuwa anapitia, ana feel kwa moyo wake. Glory be to God. Wapendwa, kama hauwezi kufeel ile mapito Yesu alikuwa amepitia kwa ajili yako, kama hatuwezi kufeel it, basi tunajidanganya tu. Tunastahili kufeel ndani ya moyo wetu ili tukaweze kusulubishwa na yeye. Uchungu ambayo alipitia tuweze kusikia hiyo uchungu, ndiposa tuweze kukubaliana na yeye kwa kila hali. Paul akasema la kwamba nimesulubishwa na Yesu Kristo, na sio mimi ninayoishi, bali Yesu Kristo anaishi ndani yangu. Na imani ambayo Mwenyezi Mungu ameniletea sijachukua kwa mzaha tu, nimejawa na imani. Sijui kama mnaelewa hiyo mafunzo ama hamuelewi. We always say the Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd, and the Lord cannot be your shepherd if you cannot live for him. If you cannot be in him, how can he be your shepherd and you are not together with him? Flocks ambayo, yani kondoo ambayo iko na mchungaji, ndio mchungaji huangalia. Lakini kondoo yule ambayo akipelekwa kwa malisho bora, yeye anaangalia kando, anakimbilia malisho ingine. Huyo sio wa mchungaji. Glory be to God. Yes, kuna kondoo ambayo wameonyeshwa malisho bora, tena wamewekwa pali pazuri ili waweze kukua sawa, lakini badala wakuwe mali pale, wanatoka ili waweze kutafuta malisho yao kwingine. Na hapo tujue la kwamba hatuko pamoja na Yesu Kristo. So tunastahili kuishi na Yesu Kristo. Ndio maana anasema la kwamba he guides me in paths of righteousness. Akaweza kuongoza Paul katika njia ambayo ni ya haki. Paul akatembea katika njia ya haki, ndio akasema la kwamba sio mimi sasa nimeishi, lakini ni Yesu Kristo ndio anaishi ndani yangu. Tunapokubali Yesu Kristo kuishi ndani yetu, ataweza kutuongoza katika njia ambayo ni ya haki kwa ajili ya jina lake. Jina la Yesu Kristo halitaweza kudhihakiwa kwa ajili yetu. Mwenye anakuona ataona Yesu Kristo ndani yako, kwa sababu Yesu ako ndani. Ataweza kumuona Yesu ndani yako. Hatasema la kwamba oh, Sera anaendanga church lakini matendo yake ni mabaya. Hapana. Atasema oh, huyu msichana kuna mtu ndani yake, kuna Yesu ndani yake, kwa sababu Yesu amemwelekeza katika Haki. Jenga. Yesu akikuelekeza katika haki, utakuwa mwenye haki, na wanayokuona watakuona ukiwa mwenye haki. Atasoma barua ambayo imeandikwa ndani yako na Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndio anatuelekeza katika haki. Glory be to God. Verse 4, even though I walk through the valley of the shadow of death. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Haya yote Daudi akaweza kuangalia na akaona la kwamba Yesu ndiyo mchungaji wake. Na yeye pia anasema la kwamba yeye ni mchungaji bora. Yeye anakuja ili aweze kulisha katika njia sawa. Ukiwa kwa mautini, yeye ako pamoja na wewe. Tukiangalia Isaiah 43. Isaiah 43. Isaiah 43 from verse 1, the Bible says, "But now this is what the Lord says, He who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine." We are the members of his flock. We are his. Hallelujah. We are his. When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Hallelujah. When you pass through the valley of the dead, the Lord is together with you. Glory be to God. Kama juzi vile nilikuwa mgonjwa, the Lord Almighty was together with me. I was not afraid even if I was passing through pain. I was in pain, and the Lord was together with me. He said, when you are in waters, He will not let the water overflow you. Or when you are in fire, the fire will not burn you up. Glory be to God. Even the flame will not catch you. So, kwa nini tunakuwa tukiwa na uoga? Tunastahili kunena hilo neno na ujasiri, the Lord is my shepherd. Glory be to God. When we look at Daniel, Daniel was thrown in the den of lions. Who was there with Daniel? Was he alone? He was not alone. Glory be to God. The Lord Almighty was together with him in the den of lions. When Shadrach, Meshach, and Abednego, they were thrown in the lake of fire, And Nebuchadnezzar said that we threw three people in the fire, and I can see the fourth person. Who was that, the fourth person? It was God. Hallelujah. And why are you crying that you are alone? Even in sickness, you are not alone. You are with God. Even if you are passing through the valley of the dead, you are not alone. You are with God. Hallelujah. Tuweze kukuwa na ujasiri all the time la kwamba Mungu ako pamoja nasi. In suffering, you are with God. Hallelujah. Fimbo lake na gogo lake ndio atakuongoza, atakuelekeza atakuongoza katika njia ambayo inafaa. Hapo 5 inasema, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Wakati Daudi alisema hayo yote, hakuwa anasema tu, naye alisema akimaanisha kwa sababu aliweza kuona. Glory be to God. Wakati Saul alikuwa anamtafuta, anataka ili aweze kumua, naye Mungu akaweza kupindua, na maandiko yanasema la kwamba pali Saul aliweza kulala ndani ya nini? Ndani ya cave. Naye Daudi akaenda akakata mavazi ya Saul na akachukua mkuki yake akatoka naye. Naye akasema la kwamba ingekuwa nataka kuua ningekuua, tazama niko na hii. Na Saul akamwambia, hakika wewe ni Bwana na uko na Mungu. So Mungu hutandika meza mbele ya maadui. Mungu akaweza kutandika meza ya Daudi mbele ya adui yake ambayo alikuwa ni Saul. Hallelujah. Glory be to God. Tukiangalia Mordekai katika Ruth, maandiko, kitabu cha Ruth, maandiko inasema la kwamba wakati Mordekai, Haman alikuwa anataka kumuua, alikuwa anataka kuua watu wa Jew, alikuwa anataka kuwamaliza, lakini Mungu akaweza kubadilisha mambo, akatandika meza ya Wajiu mbele ya nani? Haman. Glory be to God. So hapo utasoma baadaye juu ya time, utasoma kitabu cha Ruth, not Ruth, kitabu cha Esther, not Ruth, sorry. Kitabu cha Esther chapter 3 utasoma hapo yote, utapata vile Mordekai was honored wakati Mungu alitandika meza yake mbele ya maadui yake. Aliweza kuhonored, that is chapter 6. Kitabu cha Esther chapter 6 utakuta meza ya Mordekai iliweza kutandikwa mbele ya maadui yake. So wakati tunasoma haya tujue la kwamba hata kama kuna adui ambayo anakuvamia, anakupangia njama, Wewe using'ang'ane na adui yako, usifuatane na adui yako ati akikuroga wewe pia unamroga. Hapana, wewe tulia tu ndani ya Yesu Kristo, naye huyo Yesu ndio itafika wakati ambapo ataweza kutandika meza yako mbele ya huyo adui. Haleluya! Adui ndio ataweza kumaliziwa, mambo yake itaweza kuisha. Kuna verse niliweza kusoma, I think ni kwa Isaiah, I don't know whether it is 30. Pale inasema la kwamba wewe adui, wewe unafanya mambo mabaya, aendelea tu kufanya, wakati utakapomaliza kufanya hayo, naye wewe utaweza kumalizwa. Wewe utaweza kumalizwa. Saa ile adui anakupangia njama, anakutendea mambo mabaya, wewe unyamaze tu, umwangalie tu, lakini haya yote yatakuja kuisha. Glory be to God. Isaiah 33. Isaiah 33, the Bible said, woe to you, O destroyer. Woe to you, O destroyer, you who have not been destroyed. Woe to you, O traitor, you who have not been betrayed. When you stop destroying, you will be destroyed. When you stop betraying, you will be betrayed. So, wakati adui anataka kukumaliza, anajaribu njia yote ili akumalize. Wachana tu na yeye, aendelee na kazi yake. Lakini wakati amemaliza kufanya hayo yote, yeye mwenyewe ndio atamaliziwa kabisa. Wewe utakombolewa na Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mchungaji mwema, yeye ni mchungaji bora. Hata uachilia adui akumalize, hata achilia adui aweze kuharibu. Adui anajaribu tu ili ya kuharibu, lakini wakati atamaliza, yeye mwenyewe ndio ataharibiwa kabisa. Glory be to God. Are we together? Tunapata kitu hapo? So hatutaweza kusema na kwamba oh, the Lord my shepherd, and you don't know how the Lord is your shepherd. Ni nini swali anafanya? Glory be to God. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Kichwa cha Daudi aliweza kupakwa mafuta, akaweza kuinuliwa, kuwekwa katika kiti cha nini? Cha enzi. Aliweza kuwekwa kwa kiti cha enzi na akakuwa mfalme. So Saul akaweza kuondolewa kukuwa mfalme na akaweza kukufa kifo mbaya. Glory be to God. So verse 6 inasema, surely goodness and love will follow me all the days of my life. Sasa hiyo mwisho unastahili kuringa nayo, kwa sababu uko na uhakika Yesu ako na wewe. Kwa majaribio yoyote Yesu hatakuachilia. Oh, ukipita kwa mapito gani? Maandiko yanasema hata ukipita kwa mabonde la nini? Mabonde la mauti, hata kuachilia, hata hautaweza kuogopa. Haleluya.
So surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Surely goodness and mercy shall follow me. Hallelujah. I can sing that song. Surely goodness and mercy shall follow me through the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. I will dwell in the house of the Lord forever. I will be with my God forever. Oh, the Lord is my shepherd. Hallelujah. Let us glorify our God. Sasa tumeelewa kwa nini Daudi akasema la kwamba the Lord is my shepherd. When you are passing through difficulties, say the Lord is my shepherd. I am not alone. He will not abandon me into these difficulties. Even if I pass through difficulties, I will not be afraid, because the Lord is my shepherd. He is together with me. He will spread the table before my enemies. Hallelujah.
Hallelujah.
Na yote ambayo iko mahali pale inafuata a true disciple of God. A true disciple of God. Wakati unapitia jambo lolote, Yesu Kristo ako pamoja na wewe. Ako na wewe. Yeye ndio anatoa maadui yako yote, wale ambayo wanakufuata. Glory be to God.
Amen.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Hallelujah.
Hallelujah.
Forever, not one day, but forever.
Forever.
But forever. Wacha tuombe. Mighty Father, in the name of Jesus, we once again thank you, O dear Father, for the word that you have taught us, O God of Israel. Truly you are our shepherd. You are our King, O Lord of Israel. You are always together with us in difficulties, O Lord. You will not abandon us, O King of glory. You said when we are in waters, Lord, you will not let the river pass over us, O God of Israel. Even if we are in fire, you will not let the fire burn us down. Even the flame will not catch us. In the mighty name of JesusChrist, we thank you, Lord God. Even if we say that you are our shepherd, truly you are our shepherd, O dear Lord. You have not abandoned us, O dear Lord. We thank you, Father, for everything, O dear Redeemer. And we believe, O Jehovah God, that you will